Nitakaa. Patia Felista kipaza sauti, alafu tena umpatie kale ka kitu ketu ka Bible study. Sijui kaliendanga wapi. Kuna ka study ketu kalikuanga ka Bible study, umwekee hapa. Mwekee hapa ili nikitembea nisije ni vizuri saa zingine kuwa na kampango kazuri. Amen. Mwekee tu hapa, usijali, kwa sababu hatukuwa tumejipanga tutakatumia. Usijali tu kuja naye. Thank you. So creative. Amen. Nitahubiri for only a few days, few minutes, like 30 minutes, and thereafter I will just release you to go to the revival meetings that is in our mother church. Praise God.
Mwathani Ngai aheo goci.
I take this opportunity to welcome each and every one of you.
Nachukua nafasi hii kualika kila mmoja wenyu
Feel welcomed by your pastor.
ujihisi umekaribishwa na mchungaji wako,
And everyone is important
na kila mtu ni wa maana katika nyumba hii.
in this kingdom. So feel welcomed in Jesus' mighty name.
Kwa hivyo ujihisi umekaribishwa katika jina la Yesu.
And also I thank you
Na pia ninakushukuru
for coming in this service.
kwa kukuja katika ibada hii.
Truly, you are such a good person.
Kweli wewe ni mtu mzuri
And you are making us happy
na unatufanya tuwe na furaha kuwa na wewe katika nyumba hii, katika jina la Yesu.
to have you in this house. In Jesus' mighty name. Even I'm happy as your pastor
Hata mimi kama mchungaji wenyu niko na furaha
to have a church members like you.
kwa kuwa na washirika kama nyinyi.
I'm that happy pastor.
Niko na furaha sana kama mchungaji.
So God bless you so much.
Kwa hivyo Mungu akubariki sana.
Today I'm going to share the word of God.
Leo nataka kushare neno la Mungu
And I'm going to do it in a very briefly.
na naenda Bwana awabariki.
You have said it very well.
Nimesema vizuri.
But let me repeat it again.
Wacha nirudie tena.
Today's message
Ujumbe wa leo,
is achieving through suffering.
ujumbe,
Maybe you are going to learn some types of sufferings
labda unapitia majaribu
or the causes of sufferings.
ama unapitia mambo ya mateso,
Amen. The causes of suffering.
sababu za mateso.
Amen. Now today, I would like to tell you one cause of suffering.
Amen. Na leo nataka nikuambie jambo moja, sababu ya mateso.
There is that good suffering.
Kuna sababu moja ya mateso.
Okay, let me say this. There is that good cause of suffering.
Kuna ile mateso ambayo ni mzuri.
And today, I want to present that cause to you.
Na leo nataka niwaletee hiyo sababu moja.
Because there is something that triggers suffering
Kuna jambo ambayo inaleta mateso
for our good, for our benefit.
ni kwa sababu ya manufaa yetu.
Amen.
Bwana asifiwe.
There is that suffering that comes because of your suffering, because of your.
Kuna ile mateso inakuja kwa sababu ya manufaa yetu.
Today, understand that one.
Nataka uelewe hivyo.
Like this pain.
Kama hii uchungu, uchungu ya kujifungua.
We call it labor pain. Without pain,
Bila uchungu, wakati wa kujifungua
during the labor, maybe there is some problem somewhere.
kunaweza kuwa kuna shida mahali.
Before you receive a child,
Kabla hujampokea mtoto,
you undergo a process of pain.
lazima uende katika safari ya uchungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
And that pain is not demonic.
Na hiyo uchungu si mapepo, sio ya kutoka kwa shetani, ni kutoka kwa Mungu.
It's not from Satan. He is from God. And after that pain, the achievement comes.
Na baada ya hiyo uchungu unapata ushindi, unapata ushindi.
The achievement comes. And today I want to tell you, there is that achievement that goes together with suffering.
Na leo nataka kukuambia kuna ile ushindi inaenda pamoja na mateso, na kuna ile uchungu
There is that pain that goes together with achievement.
inaenda pamoja na ushindi.
And today, people of God, allow me to tell you, you might be undergoing some suffering,
Lakini leo watu wa Mungu, nikubalishe tu nikwambie, unaweza kuwa unaenda katika hali ya uchungu,
some pain in life,
uchungu katika maisha,
some difficulties,
mauzito,
some discouragement.
mambo ya kukuvunja moyo,
And maybe you are in a state of being asked, a state of asking yourself,
na labda uko katika hali ya kujiuliza,
why am I going this?
Kwa nini napitia haya?
Why am I going this?
Kwa nini napitia haya?
Somebody said that what cannot finish you,
Mtu mmoja akasema jambo ambalo haiwezi kukumaliza inaweza tu kukutia moyo.
it can only encourage you. What cannot finish you,
Jambo ambalo haiwezi kukumaliza inaweza kukutia moyo.
it can strengthen you. And today I want to say to someone here
Na leo nataka kuambia mtu hivi,
that that challenges that you have been going through
jambo ambalo umekuwa ukipitia
and it is not finishing you up,
na haijakumaliza bado,
that problem will strengthen you.
shida hiyo itakutia moyo.
That problem will empower you.
Hiyo shida itakutia nguvu.
Can I hear an amen from someone?
Na nikasikia amen kutoka mtu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
There is no suffering
Hakuna kuteseka
that you have been praying God, that you have been praying God.
ambayo umekuwa ukiomba Mungu,
God, may you remove this cup from me.
Mungu niondolee haya mateso,
And that cup has not been removed unto you.
na hiyo mateso haijatoka bado.
Can I tell you today, if such a cups,
Wacha nikuambie leo, sio laana.
if such a cups, if such a cup, vikombe vingine,
Kama ni laana, hizo vikombe
if kama zinaweza ondolewa,
korwo no cieherio,
kuna some achievement
kwĩna ũhotani ũtangĩamũkĩra.
you cannot receive. Jesus said that, oh God, remove this cup
Yesu akasema, oh Mungu wangu, niondolee kikombe hiki mbele yangu,
before me. And not because of my will, but I pray that your will may be made.
na si kwa sababu ya kupenda kwangu, lakini naomba mapenzi yako Bwana yakatimie.
And the cup was not being removed.
Na kikombe haikuondolewa.
Today I'm telling you, God has all the power
Leo nakuambia hivi, Mungu ako na uwezo wote kuondoa kila mateso,
to remove all the challenges, to remove all the hardship, to remove all pain.
kuondolea kila ungumu, kuondoa kila uchungu,
But he has not removed.
lakini bado hajaondoa.
Because some achievement,
Ni kwa sababu ushindi
some of your achievement
mwingine
is going together with that pain.
inaandamana pamoja na uchungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Ebu angalia hii.
Rora, tarora ũndũ ũyũ.
Mutumia akiuga njebutĩria ruo rwa mwana.
Mtoto akiwa na uchungu wa mtoto.
Okay. Mzazi akiwa akisema kwamba niondoleeni
Mutumia akiuga njehereria ruo rwa mwana,
kana thecai cindano ya pain
ama anasema nidunge shindano ya uchungu
nigetha njige kuigua ruo
ndiposa niwache kusikia uchungu wakati wa kujifungua.
hĩndĩ ya labor pain. If there, kama kunaweza kuwa na daktari anaweza dunga yule mama sindano ya uchungu,
Kũngĩkorwo nĩ kũrĩ ndagĩtarĩ ũngĩtheca mũtumia ndakaigue ruo rwa mwana,
hiyo ni kumaanisha sio professional.
ũguo nĩ kuga ndagĩtarĩ ũcio ti mũkinyanĩru.
Kwanza pale ndio wanasemanga sasa push.
Ona hau nĩho meraga mũndũ tindĩka biũ.
Amen.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
That pain that you have been going through will produce something good to your life.
Hiyo uchungu umekuwa ukipitia itakuletea mafanikio katika maisha, katika jina la Yesu.
Jesus mighty name. In Jesus mighty name.
In the name of Jesus.
Nataka uambie mwenzako na huo uchungu.
Ndenda wĩre ũcio ũngĩ ruo rũu tũhunjie nawe
Tuhubiri na wewe. Hata mkaramani arudie sasa hii tuambie. Ambia mwenzako huo uchungu, hiyo changamoto.
huo uchungu, hiyo changamoto,
Nataka nione vijana kama mko vijana mjachangamuka. Huo uchungu, hiyo changamoto.
huo uchungu, hiyo changamoto.
Ama vijana hampitiangi katika changamoto. Unajua leo nimekuja na picha zangu, nimepatia Dan. Pengine wawili wanaweza ona, sio wote, wawili. Muone vile tumbo yangu ilikuwa imeshikana na mgongo. Amen. Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Muone vile nilikuliwa na mambo, changamoto.
Amen.
But does that mean ya kwamba sio mimi ninahubiri leo?
Lakini haimaanishi sio si mimi nahubiri leo.
Unajua nyakati zile nilikuwa ninatafuta angalau, hata nilikuwa ninaenda, tukienda ninajaribu kufurisha hii
Kwĩ mahinda mangĩ ndethagĩrĩra nda
ili muone kwamba hakuna shimo,
nĩgetha andũ mone atĩ nderĩ oho,
lakini siku ya leo si huanga ninajaribu kuificha ficha jameni.
lakini leo imejitokeza yenyewe.
The time of hardship gonna come to an end in Jesus' mighty name.
Wakati wa mateso inakuja kuisha, inakuja kuisha katika jina la Yesu.
Gonna come to an end in Jesus' mighty name. Am I speaking to someone here? In Jesus' mighty name.
Hallelujah. Amen.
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 Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Unajua saa zingine huanga ninajiangalia hivi,
Ona hĩndĩ ĩngĩ nĩ ndĩroraga ũguo,
ngaiga Mwathani
ninasema, oh Mungu wangu, kweli wewe una nguvu.
wĩ hinya, akorwo nĩ niĩ thaa ici ndĩraiga atĩ ndikũnyua cai wĩna cukari,
Kama ni mimi ati saa hii nasema sitakunywa dufia,
na ndoragia narĩ tũmacani
na nilikuwa nauliza angalau tumajani tumajani tu, hata tukose sukari.
tũmacani tu ona twage cukari. Na rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ niĩ ndĩrang'eng'ana ũrĩa ngũtiga cukari.
Ati saa hii ni mimi ninang'ang'ana vile nitaacha hiyo sukari.
Nĩ kũrĩ Ngai igũrũ matu-inĩ, nĩ kũrĩ Ngai igũrũ matu-inĩ.
Hakika kuna Mungu mbinguni, kuna Mungu mbinguni.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
And the achievement that I have today,
Ushindi ambao niko nayo leo, nimepata hiyo ushindi kupitia uchungu, kupitia mateso.
I have achieved it through a lot of suffering. Through a lot of suffering. A time God uses suffering as a stepping stone to help us to go to the next level.
Kuna wakati Mungu anatumia mateso kama jiwe kukupeleka kiwango kingine.
And today I want to speak to someone that that problem, that hardship, that pain, that difficulties will carry you to the next higher level of your life in Jesus' mighty name.
Na leo nataka kunenea mtu, hiyo shinda, hiyo uchungu, hiyo uchungu, hiyo mambo mazito itakubeba katika kiwango cha juu, katika kiwango cha juu ya maisha yako.
If you believe it, say amen.
Hallelujah.
Hey!
Hallelujah.
In Jesus' mighty name.
Katika jina la Yesu.
Ambia mwenzako, achieving through suffering.
Ĩra ũcio ũngĩ kũhotana kũgerera ruo katika jina la Yesu.
In Jesus' mighty name. Hallelujah. Do we have a, wacha kwanza nisome maandiko ili nisiende sana nijikute sikusoma maandiko.
Amen. Reke thome kiugo nigetha ndigathiĩ mũno.
Amen. Wacha nisome in the book of Hebrews.
Yeah, in the book of Hebrews,
In the Hebrews 12 verse 11.
kitabu cha Waebrania 12.
Already 12 verse 11. Oh, nakumbuka niliitishwa. Nilikuwa nashindwa kwani mko na discerning spirit. Tusome sisi wote. One to go. One to go. Do not be disciplined. Sorry, turudie tena. No discipline seems pleasant at the time, but painful. Later on, however, produces a harvest of righteousness and peace for those who have been trained by it.
And peace
Ambia mwenzako kuna kupitia the suffering.
Ĩra ũcio ũngĩ nĩ kũrĩ kũgerera ruo.
Biblia inasema ya kwamba pale no discipline,
Kiugo kĩraiga atĩrĩrĩ harĩa, gũtirĩ na discipline, gũtirĩ
no rebuke seems pleasant.
praise God.
Seems pleasant, inapendeza.
Gĩkenagia.
But after undergoing that time,
Baada ya kuendelea hiyo muda,
let me call it the harvest of righteousness
ũritũ wa ũthingu na thayũ
and peace for those who have been trained by it.
kũrĩ arĩa magereirio kana maturĩinĩirwo maũndũ-inĩ macio.
Yani Biblia ĩraiga ũritũ,
Kiugo kĩa Ngai kĩraiga ũritũ.
yeah, ũritũ wa ũthingu
Biblia inasema uzito wa utakatifu
ina nĩ magũagĩra arĩa magereire that training.
inaangukianga wale ambao wamepitia katika kuandaliwa huko.
Na reke njuge atĩrĩrĩ,
Anaacha niseme hivyo.
hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aragerera suffering ya gũkanyangwo
Wakati mtu anapitia katika ile suffering ya kukanyagiwa,
ndakenaga.
huwa hafurahii.
But after that
Lakini baada ya hiyo
there is package of blessings.
kuna ile kuandaliwa kwa baraka mingi.
There is package of blessings.
Unapata baraka mingi mingi.
Let me just proceed.
Wacha niendelee.
Let us see an example, two or three examples in the Bible.
Wacha tuone mifano mbili ama tatu katika Biblia.
Those people who achieved through suffering.
Watu wale walishinda kupitia mateso.
Able tuone like Joseph.
Reke tuone ũhoro wa mũndũ wetagwo Joseph.
I know most of us know about Joseph.
Watu wengi tunaelewa kuhusu Joseph vile kulitendeka.
How it happened. Joseph undergone a lot of trials
Joseph alipitia katika mitihani mingi
and a lot of difficulties.
na katika mambo mingi mazito.
And the Bible says that his brother
Na Biblia inasema ndugu zake
planned to do him evil.
Wakampangia kumfanya maovu, wakampangia kumwangamiza.
They planned to harm him. Actually, the Bible says that they were planning to kill him.
Na Biblia inasema hivi, walikuwa wanapanga hata kumuua.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Sasa nataka muone hii.
Ndĩrenda muone haha,
Sasa after Joseph kutaka kuuawa
baada ya Joseph kutaka kuuliwa
na kuwekwa katika shimo
na agĩikio thĩinĩ wa irima
na kupatianwa kwa Midianite.
na akĩheanwo kũrĩ Midianite.
Na unajua sio kupatianwa, walipatianwa
Na nĩ moĩ ti kũheanwo aheanirwo, nĩ ta gũtahwo,
ni kama kuchotwa, ni kama kuuzwa.
nĩ kwendio.
Na sasa nataka uone
Na rĩu ndĩrenda wone haha
kutoka kwa mtoto aliyependwa na mama na baba yake, yani mtu mwenye alikuwa just without blemish.
kuma o wothe, mũndũ ũtarĩ na ũru o wothe.
Hebu sasa muone akiwa jela.
Ta rĩu rora e thĩinĩ wa njera,
Hebu muone akiwa na kaptura.
ta rora ekĩrĩte kĩnyatha,
Hebu muone akiwa na manguo ya jela.
ta rora ekĩrĩte uniform ya njera, na e kũrĩa njera
Sasa akiwa kule, a certain power ikakuja ya kwamba mfalme ameota ndoto
hinya wĩho ũgĩũka atĩ mũthamaki nĩ arota kĩroto na ndarĩ na ũndũ wa kũtaũra, na aroria atĩrĩrĩ,
na hana tafsiri yoyote, na anauliza hivi, ni nani aliye na nguvu ya kutafsiri ndoto?
no wĩna hinya wa gũtaũra kĩroto gĩkĩ?
Just through the godly connection.
Na thĩinĩ wa ũngai
Sasa kukasemekana kuna kamutu kamoja,
gũkĩrĩkana nĩ kũrĩ na mũndũ ũmwe, kwĩna mũndũ ũmwe na ekũrĩa njera, ekũrĩa njera ana
kuna kamutu kamoja na kako kule jela. Kako kule jela. Pengine jela huko ilikuwa na jina.
na njera nĩ ciarĩ na marĩtwa.
Huku tuna Marajao, tuko na Thika prison, tuko na Kiambu prison, tuko na industrial area.
Gũkũ nĩ tũrĩ Mara Njaũ, twĩna Thika prison, twĩna Kiambu prison, twĩna industry area.
Pengine Joseph alikuwa katika Marajao prison.
No korwo Joseph arĩ Mara Njaũ,
Lakini understand the word lakini,
no korwo muone horo
pengine alikuwa Marajao ya nyakati zile.
na mahinda macio.
Bwana asifiwe.
Mwathani Ngai aheo ũgoci.
Na kunasemekana Joseph wako
Na gũkerĩkana atĩ Joseph ekuo,
na yeye alitafsiri ndoto.
nawe nĩoĩ gũtaũra iroto.
Na Biblia inasema hivi, mfalme akasema ya kwamba niitiwe huyo kijana.
Na kiugo kĩraiga atĩrĩrĩ, mũthamaki akiuga atĩrĩrĩ, njĩtĩrwo mwanake ũcio.
Na alipoitwa, that is Genesis 40, around 46
Na rĩrĩa etirwo, kĩambĩrĩria 46 kuma hau kĩambĩrĩria, kiugo kĩraiga atĩrĩrĩ,
from verse 1. Biblia inasema hivi, wakati alipoitwa
hĩndĩ ĩrĩa Joseph etirwo,
mfalme akamwambia ndoto
mũthamaki akĩmũtarĩria kĩroto,
ya kwamba nimeota na ng'ombe konde 7 na ng'ombe nono 7.
nĩ ndarota na ng'ombe 9 na ng'ombe 8 noru.
Na kijana akamuuliza, ni hiyo tu umeota?
Na mwanake akĩmũũria, no ũguo tu arota?
Na mzee mfalme akamwambia ndio.
Mũthamaki akiuga nĩguo.
Akamwambia basi maana yake ni hii,
Akĩmwĩra kĩroto kĩu kĩramaanisha ũũ,
ya kwamba tutakuwa na miaka 7 ya plenty,
nĩ gũgũkorwo na ihinda rĩa kũhũtwo,
na ya plenty wingi,
nĩ gũgũkorwo na ihinda rĩa kũhũna,
na kutakuwa na miaka 7 ya njaa.
na nĩ gũgũkorwo na mĩaka 7 ya kũhũtwo.
Amen.
Mwathani agocwo.
Alafu tena akazidi akamwambia,
Na rĩngĩ akĩmwĩra,
harakisha sana, uharakishe sana
hiũhia mũno
wakati wa kushiba, wakati wa miaka 7
mĩaka ĩno 7 ya hũni, wĩige irio cia kũigana.
uweke chakula ya kutosha. Amen.
Mwathani agocwo.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Uweke chakula ya kutosha, kwa sababu kiangazi kinakuja.
Wĩige irio cia kũigana, nĩ tondũ riũa nĩ rĩgũka inene, riũa nĩ rĩgũka inene.
Kiangazi kinakuja. Bwana asifiwe.
Mwathani Ngai ahe ũgoci.
Ninataka kusema hivi ya kwamba mfalme akasema,
Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, mũthamaki akiuga atĩrĩrĩ, ndirĩ ndona mwanake ta ũyũ, mwanake wĩna ũũgĩ ta ũyũ.
sijawahi ona kijana kama huyu, kijana aliye na hekima kama huyu. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Akamwambia, kutoka leo nitaita watu, nitaita viongozi wakuja tuketi chini tukupatie cheo.
Akĩmwĩra kuma ũmũthĩ nĩngwĩta andũ, nĩngwĩta atongoria moke maikare thĩ tũkũhe kĩtĩ.
Wakati mfalme alipoita
Na rĩrĩa mũthamaki etire
viongozi wa nchi,
atongoria a bũrũri, Mwathani agocwo.
Amen. Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Wakati alipowaita, Biblia inasema hivi ya kwamba wakasikizana wote, huyu kijana wamfanye kuwa governor.
Hĩndĩ ĩrĩa metire, kiugo kĩraiga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, makĩiguithania othe mwanake ũyũ mamũtue gavana.
Amen. And during that time, the governor was so powerful
Mwathani agocwo. Na hĩndĩ ĩyo gavana arĩ na hinya mũno nĩ tondũ arĩ wa kerĩ kuma harĩ igũrũ, wa kerĩ kuma komanda mũthamaki.
because he was the second from the king, second from the command of a king. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Now I want you to see this.
Na ndĩrenda muone haha andũ a Ngai,
Please, people of God, please follow me because I have a message.
ndũmĩrĩrai nĩ tondũ ndĩ na ndũmĩrĩri.
Can you see this?
Tarora haha atĩrĩrĩ,
Ya kwamba mtoto kutoka kwa shimo,
mũndũ kuma irima-inĩ,
kutoka kwa kuuzwa kwa Midianite,
kuma kwendio kũrĩ Amidiani, kuma gũikio thĩinĩ wa njera.
kutoka kuwekwa kwa korokoro. Amen.
Mwathani agocwo.
Kutoka sasa kupelekwa kwa mfalme,
Nginya rĩu gũtwarwo kũrĩ mũthamaki,
kuenda mpaka akawa sasa ndiye governor.
gũthiĩ nginya atuĩka gavana,
The second command from the king.
mũndũ wa kerĩ kuma he mũthamaki.
Ni nini hii imebeba huyu kijana?
Nĩkĩĩ gĩkĩ gĩkuĩte mwanake ũyũ?
Biblia inasema ya kwamba he was 30 years old.
Kiugo kĩraiga atĩrĩrĩ, arĩ o mũndũ mũnini,
He was just like Aaron.
arĩ o mwanake mũnini,
And the king said, I will make you today
na mũthamaki akiuga atĩrĩrĩ, nĩngũgũtua ũmũthĩ
the second from me.
mũndũ wa kerĩ kuma kũrĩ niĩ.
Amen.
Mwathani agocwo.
Na Biblia inasema ya kwamba mfalme akatoa pete
Kiugo kĩraiga atĩrĩrĩ, mũthamaki akĩruta mbete
with a seal
ĩ njohe, ĩna seal, ĩna mũhũri, akatoa pete ikiwa na seal
ina muhuri, akiruta pete ina muhuri kĩara-inĩ gĩake,
katika kidole chake,
agĩkĩra mũndũ ũgwĩtwo Juthubu, akĩmwĩra kuma ũmũthĩ we kuma harĩ niĩ, you are the second in command.
akamvalisha Yusufu, akimwira kuma, akamwambia kutoka leo, kutoka kwangu utakuwa wa pili kutoka kwangu.
What has carried Joseph
Ni nini hiyo imembeba Yusufu kuenda katika kiwango ya juu?
to this higher level? Oh God, oh God, what has carried Joseph
Bwana asifiwe. Oh God. Ni nini hiyo imembeba Yusufu
up to where we are seeing him?
mpaka unamuona mahali pale pa juu?
Yani ni yeye tu amekaribia mfalme.
Niwe tu ukuhereirie muthamaki.
Niki kiakua Juthubu?
Ni nini hii imembeba?
Ni hinya ũrĩkũ?
Ni nguvu gani?
Ni ũhoti ũrĩkũ wakua Juthubu wamũtwara wamũkinyia nginya gĩtĩ gĩa kerĩ kuma he mũthamaki?
Ni uwezo gani imembeba Yusufu ikampeleka ikamfikisha mpaka kiti ya pili kutoka kwa mfalme?
There is power in suffering.
Kuna nguvu katika mateso, na hiyo mateso utakupeleka, hiyo mateso itakubeba katika kiwango ya juu, katika kiwango ya juu, katika kiwango ya juu, katika jina la Yesu.
That suffering will not kill you. That suffering will carry you to higher places, to higher places, to higher places. In the name of Jesus, I'm saying this. You might be undergoing a certain pain.
Ninasema hivi, ninasema hivi, amen.
Oh God, you might be undergoing some discouragement in life.
Unawezekana unaenda katika mambo ya kukuvunja moyo, inakuvunja moyo, hiyo shida, hiyo ngumu, hiyo majaribu itakupeleka katika kiwango ya juu, katika kiwango ya juu, katika jina la Yesu.
But I have a message for you. That problem, that difficulties, that trials will carry you to a higher glory, to a higher glory. In the name of Jesus. If you believe it, say amen. Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Amen.
Thank you, Holy Spirit.
Yes, Lord.
I think tutaombea watu wengine wa instrument. People who know how to walk with a preacher.
Tutaombea watu wa instrument.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Praise the name of the Lord.
Ambia mwenzako, Yusufu alibebwa
Ĩro ũcio ũngĩ Joseph akuirwo nĩ ruo,
ni the suffering. Inside the suffering had power to carry up Joseph to the second in, to be a second in command.
nĩ mathĩna, nĩ mathĩna magĩmũtwara igũrũ. Amen. Agĩtuĩka wa kerĩ he mũthamaki.
Mwathani arogocwo.
Praise the name of the Lord.
Am I speaking to someone here?
Nĩ ndĩrarĩria mũndũ ũmũthĩ, nĩ ndĩrarĩria mũndũ ũmũthĩ.
Am I speaking to someone? Today I want to tell you something.
Nataka kukuambia jambo nikiwa nimejawa na uwepo wa Roho Mtakatifu.
With the power of the Holy Spirit. That don't cry again.
Usijaribu tena,
Don't God those questions.
Usiende katika kujisumbua sana.
Don't keep on murmuring against it.
Usiendelee kushinda ukinungunika,
Saying that you are praying and God is not doing something.
ukisema ya kwamba unaomba na Mungu hajibu.
Saying that you are praying and God cannot hear you.
Unasema ya kwamba unaomba na Mungu hakusikii.
Can I tell you today?
Wacha nikwambie leo,
God is hearing you.
Mungu anakusikia na Mungu amekusikia.
And God heard you the very first day you pray unto him.
Ile siku tu ya kwanza ukamuomba tu yeye, lakini vile unavyomwambia aondoe kwako ni kama kuambia Mungu
But what you are telling him to remove unto you is like telling him to remove the power that will carry you to another higher glory.
akuondolee nguvu ambayo itakubeba katika kiwango ingine ya juu.
Jesus prayed
Ya Yesu akaomba
that the cup may be removed.
ya kwamba kikombe kiondolewe, lakini Mungu hakukiondoa.
And God did not remove that cup. Because he knew that through this cup, you are going to be a savior of the world.
Ni kwa sababu alijua kupitia hicho kikombe unaenda kufanyika mwokozi wa ulimwengu.
So Jesus, oh God the Father,
Mwokozi wa ulimwengu.
did not remove that cup.
Mungu hakuondoa kikombe hicho.
That cup that you are using today,
Hiyo kikombe ambayo unaiona leo imeunganishwa na jambo lililo mahali.
it is connected with a certain power that after this suffering, you are going to achieve higher glory.
Baada ya mateso hayo unaenda kupokea utukufu wa juu.
Even the Bible says in the book of Romans, in the book of Romans 8, verses 17 and 18.
Na Biblia inasema kitabu ya Romans, kitabu cha Romans 8 hapo 17, 18.
Can we see it there?
Amen.
Amen. Let us see it there. Amen. Wacha tuione tu. Inasema hivi, tusome sisi wote na Kisungu pale inasema, now if we are children, then we are heirs of God and co-heirs with Christ. If indeed we share in his suffering, in order that we may also share in his glory. Ambia mwenzako, before glory there is suffering.
Ĩra ũcio ũngĩ ũtanambarario nĩ kũrĩ ruo.
And please speak with that person.
Amwarĩrie arĩri, ongelesha huyo mwingine.
Speak with that neighbor. Before that glory, mwambie tu, before that glory.
Ongelea jirani yako. Kabla ya hiyo utukufu,
Mwambie kwa sauti kubwa. Ninaona watu waambiani na nataka uwaambie before that glory, there is what we call undergoing a godly suffering.
kabla ya hiyo utukufu kuna ile hali ya kupitia katika mateso.
Nĩ kũrĩ gũthumbũ, nĩ kũrĩ kũnyarirĩka nĩ ũndũ wa Kristo.
Kuna kuteseka ni kwa sababu ya Kristo.
Na thutha wa gũthĩnio nĩ tondũ wa Kristo, there is glory.
Na baada ya kusumbuliwa ni kwa sababu ya Kristo, kuna utukufu.
Wacha tusome verse 18 sisi wote.
18.
Nisaidie kusoma verse 18 with a loud voice in Jesus' mighty name. Inasema, tusome sisi wote. Consider that our present suffering are not worth comparing with the glory that will be revealed unto us.
Are not worthy the glory to us.
Mwambie usihesabu ni kitu.
Mwĩre ndũgatare kĩndũ.
Mwambie usihesabu ni kitu.
Ĩra ũcio ũngĩ ndũgatare kĩndũ.
Wewe ũcio mũriganĩtie upande huu, mwambie huyo mko na yeye, usihesabu ni kitu.
Mwambie huyo mwenzako. Amen. Ndũgatare nĩ kĩndũ.
Mwambie usihesabu ni kitu ya kwamba mateso unayopitia, oh God, oh God, Mr.
Ndũgatare nĩ kĩndũ. Atĩ ruo rũrĩa ũragerera. Bwana asifiwe. Amen.
Ochieng, consider it.
Amen.
Yeah.
Ndũgatare kĩndũ.
Consider it. Consider it kama ni kitu
Usihesabu kama ni kitu
ya kwamba the present suffering,
ya kwamba hiyo mateso unateseka saa hii.
the present suffering.
Mateso hiyo unateseka saa hii.
Unaona hiyo present suffering?
Unaona mateso marĩa ũrateseka thaa ici.
Hiyo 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 hiyo.
Hiyo
Biblia ĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ndũgatue nĩ kĩndũ korwo wahingũrwo maitho wone thutha wa kũhĩtũkĩra mĩtandiũko ĩno,
Biblia inatuambia hivi. Usifanye ni kitu kama unaweza funguliwa macho uone baada ya hayo mateso,
thutha wa kũhĩtũkĩra mathĩna maya, korwo wamenya nĩ kĩĩ wĩigĩirwo mbere, ona ndũngĩtara gĩkĩ nĩ kĩndũ.
baada ya kupitia hayo yote mashida, kama unaweza jua ile iko mbele yako, hata huwezi hesabu hii ni kitu.
Mwathani arogocwo, Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord.
Nĩ ũramenya mũndũ hĩndĩ ĩrĩa arokĩra ũtukũ
Unajua wakati unaamka usiku, unaenda kazini, wakati mwingine unatetemeka, unasikia kana kwamba hutaki kuenda, lakini ukikumbuka mshahara, ukikumbuka mshahara,
ũgathiĩ wĩra, rĩmwe wĩinainaga, rĩmwe ũkaigua ta ũtekwenda gũthiĩ, no waririkana mũcara, mũcara, ũririkane atĩ nĩngahota, mũcara ũcio nĩ ũkahotithia kũrĩha nyũmba,
ukikumbuka hiyo mshahara itawezesha kukulipia nyumba, itakuwezesha kulipia watoto shule,
nĩ ũkahotithia gũthomithia ciana, nĩ ũkahotithia kũgũra ngari,
utaweza kununua gari,
nĩ Ũndũ.
Saa zingine kuamka mapema huhesabu kama kitu.
Wacũthĩrĩria kĩrĩa kĩ mbere yaku, ndũtuaga mathĩna maya ma gũkĩra tene tarĩ ũndũ.
Ukitazama kilicho mbele zako, hata huoni kuamka mapema kama ni jambo.
Ona hĩndĩ ĩrĩa ũrakoroga,
Hata wakati unajikoroga, hata wakati unakoroga,
ona hĩndĩ ĩrĩa ũrakoroga, waririkana mũcara, ndũririkanaga mĩnoga rĩngĩ.
ukikumbuka mshahara au kumbukangi tena.
Na koguo maandĩko ma Ngai atĩrĩrĩ, consider that our present suffering are not worthy, are not worthy, are not worthy comparing with the glory.
Neno la Mungu linasema hivi, consider mateso ambayo tunateseka saa hii haina maana, haina maana tukilinganisha na utukufu.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, yani what you are undergoing through
Hivyo ni kusema hivi, jambo ambao umekuwa ukipitia itakupeleka katika kiwango ya juu, katika kiwango ya juu.
will usher you to a higher glory, to a higher glory. So consider it, consider it, consider it that our present suffering are not worth.
Hesabu mateso ya saa hii ni hayana maana.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Amen.
Are you getting something?
Napata kitu.
Amen.
Amen.
Sema kutoka leo nimejua mafikra ya Mungu ya kwamba after this, after this, tuseme after this, there is glory.
Uga kuma ũmũthĩ nĩ ndamenya meciria ma Ngai atĩ twarĩkia maya, baada ya hii, baada ya hii kuna utukufu, kuna utukufu.
There is glory in Jesus' mighty name.
Amen.
Wacheni tuangalie mtu mwingine wa mwisho as I conclude my message today.
Reke tũrore mũndũ ũngĩ wa mũico. Amen. Gĩthiĩ na mbere na ndũmĩrĩri yakwa ũmũthĩ.
In the Bible we have one person
Katika Biblia tuko na mtu mmoja
alikuwa anaitwa Mephibosheth.
etagwo Mephibosheth.
Na the Mephibosheth,
Na Mephibosheth.
haya ninaelewa the jina ni gumu, lakini utaizoea kwa sababu nitaitaja taja.
Amen.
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 Mephibosheth
Mephibosheth
was the son of Jonathan.
alikuwa mtoto wa Jonathan.
Sema Jonathan.
Uga Jonathan.
And Jonathan was the son of King Saul. Is that true?
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
What happened to Jonathan, to Mephibosheth?
Ni nini ilimfanyikia
Biblia inasema ya kwamba
Kiugo kĩraiga atĩrĩrĩ,
kulikuwa wakati wa vita
kwarĩ ihinda rĩa mbara
na wazazi wa Mephibosheth,
na aciari a Mephibosheth,
Mephibosheth, yeah, it's okay.
Mephibosheth,
Ama unasema huyo, unasema tu huyo. Tumpigie makofi, anajaribu sana. Hiyo jina ni ngumu sana. Hata wewe sema Mephibosheth. Semeni kwa nguvu Mephibosheth. Na Biblia inasema hivi
na Biblia kiugo kĩraiga atĩrĩrĩ,
ya kwamba wazazi wa Mephibosheth
aciari ake
walimuacha akiwa wa miaka 5.
mamũtigire e wa mĩaka 5,
Na kwa bahati mbaya
na bahati njũru mbara ĩgĩũka,
vita ikakuja. Naye msichana wa kazi
no mũirĩtu wa wĩra
akachukua Mephibosheth
akĩoya Mephibosheth,
Sethi, ama akachukua ule kijana
akĩoya mwanake ũcio
akiura nake ihenya.
akapotea na yeye mbio, no me njĩra-inĩ
Wakiwa kwa barabara akamwangusha
akĩmũgũithia.
yule kijana. Kwa bahati mbaya
Na mwanake ũrĩa na bahati njũru
akavunjika miguu yake ikaisha.
akiunĩkanga magũrũ make magĩthira.
Amen.
Bwana asifiwe.
Na Biblia inasema ya kwamba wakaenda katika mahali panaitwa Lodebar.
Kiugo kĩraiga atĩrĩrĩ, magĩthiĩ handũ hetagwo Robana,
Lodebar, Lodebar, Lodebar.
Rodebar, Rodebar.
Walipoenda Lodebar,
Rĩrĩa mathire itũũra rĩu,
wacha nikupatie first of all definition of the word Lodebar.
reke ngũhe maana ya Rodebar.
Kitu ya kwanza, Lodebar
Kĩndũ kĩa mbere, Rodebar
ni mahali pamenyamaza.
nĩ handũ hakirĩte.
Ambia mwenzako is a desolate, desolate place.
Ĩro ũcio ũngĩ nĩ handũ hakirĩte.
Amen.
Amen.
Mahali pamenyama. Ambia mwenzako Lodebar ni mahali hakuna furaha yoyote.
Ambia mwenzako ni mahali hakuna lolote.
Amen. Hakuna furaha yoyote.
Praise the name of the Lord. Amen. Gũtirĩ gĩkeno ona kĩmwe.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Lodebar is a place of barrenness.
Robena ni mahali pa utasa.
Mahali pa nini? Pa utasa.
So alipopelekwa pale, alipelekwa Lodebar. Sasa understand the word Lodebar.
Na rĩrĩa atwarirwo harĩa Lodebar,
Na yule kijana alikuwa 5 years old.
na mwanake ũcio arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 5.
Sasa nataka uone hivyo.
Ndĩrenda wone ũndũ ũcio.
Lakini siku moja
No mũthenya ũmwe
Daudi alikuwa katika kiti cha ufalme.
Daudi arĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki,
Na akasema, akakumbuka, akakumbushwa na Mungu
na akiuga, na akĩririkana, akĩririkanio nĩ Ngai
ya kwamba the covenant they had with Jonathan.
kĩrĩkanĩro kĩrĩa marĩ nakĩo na Jonathan.
Biblia inasema ya kwamba Daudi akauliza,
Kiugo kĩraiga atĩrĩrĩ, Daudi akĩũria atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na ũmwe
kuna mmoja ambaye amebaki katika nyumba ya Sauli
ũrĩa ũtigarĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Saũlũ, na nĩgetha ndĩmuonie
ili nimuonyeshe kibali
kĩbari
kwa sababu ya baba yake Jonathan.
nĩ tondũ wa baba wao Jonathan.
Biblia inasema hivi, msichana mmoja akasimama
Kiugo kĩraiga atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũmwe akĩrũgama akiuga atĩrĩrĩ,
akasema kuna mmoja tu, kuna mmoja tu, lakini ni kiwete, hata hayuko mahali sawa, ako mahali panaitwa Lodebar.
nĩ kũrĩ na ũmwe tu, kwĩna ũmwe tu, no rĩrĩ nĩ kĩonje, ona ndarĩ handũ hega, e handũ haretwo Lodebar, oyagwo hau hwaĩ-inĩ na rũcinĩ akarehwo ena kũrĩa Lodebar, no kwĩna ũmwe nĩ kĩonje.
Anachukuliangwa hapo jioni na asubuhi analetwa, ako Lodebar. Lakini kuna mmoja kiwete. Daudi akasema, today ule kijana aletwe, aletwe.
Daudi akiuga, ũmũthĩ mwanake ũcio arehwo, arehwo.
Na
Na rĩrĩa arehirwo,
alipoletwa, Daudi akamwambia, kutoka siku ya leo na kuendelea utakuwa
Daudi akĩmwĩra, kuma ũmũthĩ na gũthiĩ na mbere ũgũkorwo
unakula kiwa kwa meza yangu.
ũrĩkoragwo ũkĩrĩa metha-inĩ yakwa.
Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, Daudi akĩmwĩra atĩrĩrĩ, kuma ũmũthĩ gũthiĩ na mbere, kuma ũmũthĩ gũthiĩ na mbere, ũrĩrĩagĩra metha-inĩ ya mũthamaki.
Hivyo ni kusema Daudi akamwambia, kutoka leo kuendelea, kutoka leo kuendelea, utakuwa unakula katika meza moja ya mfalme.
Oh God.
Amen.
Kijana akasema,
Kijana
mwanake akiuga atĩrĩrĩ, oh God, mũndũ ta niĩ, mũndũ ũhana ta niĩ, nĩwe arerwo arĩikaraga metha ĩmwe na mũthamaki.
akasema hivi, oi Ngai, mtu kama mimi, mtu unakaa kama mimi, ni yeye atakuwa anakaa pamoja na mfalme.
Akiuga niĩ hana o ta ngui nguũ.
Akasema mimi ni kama umbwa imekufa.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Today I have message for you.
Leo niko na ujumbe yako.
Church, today I have message for you.
Kanitha ndĩna ndũmĩrĩri yanyu.
You may be in Lodebar,
Unaweza kuwa uko katika mahali pa utasa, mahali pa utasa,
a place of barrenness, a place of desolate,
mahali pamenyamaza, mahali pamenyamaza, mahali ambapo umenyamazishwa,
a place of silence. Umenyamazishwa. Nĩ ũkirĩtio nĩ iũndũ.
mahali ambapo umenyamazishwa na maneno,
Ona we nĩ ũraiga, ona niĩ ndiramenya ngwĩka atĩa.
hata wewe haujui ufanye nini.
Uko katika hali ya haujui utendalo.
Wĩ handũ ũtaramenya nĩ atĩa ũngĩka.
You are in your red Lodebar.
Wĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Rabana thĩinĩ wa mũtũrĩre waku.
I want to tell you today,
Ndĩrenda gũkwĩra ũmũthĩ, thĩinĩ wa gũthĩnĩka kũu,
in that suffering, God will make his ways.
Ngai nĩ egũthondeka njĩra ciake,
And that suffering will carry you
na mateso macio nĩ megũgũkua thĩinĩ wa kĩrathi kĩa igũrũ, thĩinĩ wa level ya igũrũ, katika jina la Yesu.
to a higher level. To a higher level. In the name of Jesus. Kama uko hapa na wewe uko katika Lodebari,
Angĩkorwo wĩ hau na wĩ Lodebari, hautakufa, hautaisha,
you will not die. You will not be finished. You will not be finished.
hautamalizwa, hautauriwa,
You will not be killed. The situation will not kill you.
hali haitakuua, lakini
But instead, a certain power, a divine power is coming for your rescue.
nguvu ya kiungu inakuja kukuokoa, inakuja kukuokoa.
Is coming for your rescue. Those people who has been waiting you to die, those people who has been waiting you to be finished, I'm telling you today, will witness you going to a higher level.
Wale wamekugoja ufe, wale wamekugoja uishe, nakwambia leo watashuhudia
In the name of Jesus.
ukienda katika kiwango ya juu, katika jina la Yesu.
The Lodebar will not kill you. That place will not kill you.
Hawatakuua, hiyo hali haitakuua.
God has a plan for you.
Mungu ako na mpango na wewe, Mungu ana mpango na wewe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Katika jina la Yesu.
God has a plan for you. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the Name of Jesus. Oh God, we give all the glory. We give all the glory.
Oh, thank you Jesus. Thank you Jesus.
We give all the glory.
Tunakupa utukufu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. I can see somebody shedding his tears, crying with agony.
Ninaongea na mtu analia, analia na uchungu.
But I have a word for you that that situation has power to carry you to higher level, to higher level, to higher level, to higher level.
Ninaona ujumbe wako. Hiyo hali iko na nguvu ya kukubeba katika kiwango ya juu, katika kiwango ya juu, katika kiwango ya juu, kiwango ya juu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Amen.
Amen.
Mordecai, Mordecai.
Mordekai, Mordekai,
Can somebody say Mordecai was to be killed?
Mũndũ nĩige Mordekai alikuwa auliwe, alikuwa auliwe, lakini hiyo asubuhi ilifaa auliwe, hiyo asubuhi alifaa auliwe, hiyo asubuhi ndio kulitangazwa ya kwamba Mordekai ataheshimishwa na mfalme siku ya leo.
Nĩ arĩ oragwo. No rũcinĩ rũrĩa arĩ oragwo rĩ, rũcinĩ rũrĩa arĩ oragwo nĩguo rũcinĩ rũrĩa rwatangathirwo atĩ Moridekai nĩ agũtĩithio nĩ mũthamaki mũthenya wa ũmũthĩ. Na maandĩko ma Ngai maraiga atĩrĩrĩ, atĩ mũthamaki akiuga nĩ gũcario mbarathi, nĩ gũcario mbarathi, gũcario thigari, gũcario thigari.
Neno inasema hivi ya kwamba mfalme akasema ni kutafutwe farasi, kutafutwe farasi, kutafutwe maaskari, kutafutwe maaskari.
Oh God, oh God.
Oh God, thank you Lord.
Gũthiĩ gũkiugagwo atĩrĩrĩ, ũyũ nĩwe mũthamaki, ũyũ nĩwe ũrenda, ũyũ nĩwe ũrateithio nĩ mũthamaki.
Kuende kukisemwa hivi, huyu ndiye mfalme, huyu ndiye anaheshimishwa na mfalme.
Mũndũ warĩ oragwo na nginya marũa make nĩ macainĩtwo, nginya kĩrore nĩ gĩekĩrĩtwo, no handũ ho oragwo
Mtu alifaa auliwe, na barua yake ilikuwa imesigini, hata ilikuwa imepigwa signet, lakini kabla kuuliwe,
mũthamaki akiuga ũyũ nĩwe ngũteithia.
mfalme anasema huyu ndiye nitaheshimisha.
Let me say to do to someone.
Yes.
Allow me to say to someone today.
Niruhusu niseme hivi leo,
No gũkorwo to korwo hihi nĩ kũiguithanĩtio
inawezekana wamesikizana katika riamu ya giza,
in the realms of the darkness, the day of your death, mũthenya wa gĩkuũ gĩaku.
Siku ya kifo chako, lakini niko na neno siku ya leo.
No ndĩna kiugo mũthenya wa ũmũthĩ, harĩa magecirĩria nĩho ũgakuĩra,
Pale walifikiria utakufia,
hau nĩho ũgokĩrĩra.
hapo ndipo utainuliwa. Hey!
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Amen. Amen. Amen.
Era ũgwe rĩ,
Na wale wamegojea uanguke,
acio nĩmo makerwo nĩ mũthamaki, thiĩi mũkĩanagĩrĩra mũkiugaga ũcio nĩwe ndĩrateithia, ũcio nĩwe ndĩrambararia.
hao ndio wataambiwa na mfalme, endeni mkitangaza, huyo ndiye ninaheshimisha, huyo ndiye ninainua.
Oh, mashererererere.
Oh.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Amen. Amen. Amen.
In Jesus' mighty name.
Amen.
Are you getting something, people of God?
Unasikia kitu?
I'm saying this.
Ninasema hivi,
After Mordecai being a gatekeeper,
baada ya Mordekai kukaa pale katika akiwa watchman,
being a gatekeeper, a day came, a day came, and the man
amen, siku ikakuja na huyu mwanaume
aliheshimishwa maeneo yote,
akiteithio matora mothe,
watu wakisema na wakitangaza,
andũ agutangatha makiugaga, huyu ndiye anaheshimishwa na mfalme, huyu ndiye anaheshimishwa na mfalme, huyu ndiye anayeheshimishwa na mfalme.
ũyũ nĩwe ũrateithio nĩ mũthamaki, ũyũ nĩwe ũrateithio nĩ mũthamaki, ũyũ nĩwe ũrateithio nĩ mũthamaki. Don't consider, don't consider, consider that present suffering are not worthy.
Ndukatare, usihesabu, usihesabu hiyo mateso, sio ya maana.
Kama Mordecai
Tore Mordekai
nĩ amenyaga nĩ akahaicio mbarathi,
alikuwa akijua atapandishwa kwa farasi,
ndangĩatuaga gũikara ngĩti-inĩ nĩ ũndũ.
hangeona kukua maamulizi kama ni jambo.
Korwo Josefu nĩ amenyaga agatuĩka gavana,
Kama Yusufu alijua atakuwa gavana,
ndangĩatuaga gũikio irima-inĩ nĩ ũndũ,
hangehesabu kurushwa katika shimo,
ndangĩatuaga kwenderio Amidiani nĩ ũndũ,
hangehesabu kuuzwa kwa Maridiani,
ndangĩatuaga gũikio njera nĩ ũndũ, tondũ the glory
hangehesabu kurushwa gerezani. Ni kwa sababu utukufu ilikuwa kubwa.
was very big. The bigger the challenges, the bigger the glory. Can somebody hear that?
Amen. Amen.
Can somebody hear that?
Amen.
Can somebody hear that?
Amen.
The bigger the challenges,
The bigger the challenge, the bigger the glory.
the bigger the glory. Reke ngũteithie, tiga kũmaka, tũthiĩte wega mũno.
Amen. Amen.
Ĩra ũcio mũriganĩtie, o ũrĩa magerio me manene rĩ,
Kama vile utukufu ni kubwa,
kama vile changamoto zilivyo mingi,
Ndivyo changamoto zilivyo mingi,
hivyo ndivyo utukufu utakavyokuwa mingi.
ndivyo utukufu utakavyokuwa mkubwa.
Mwambie na Kiingereza, the bigger the challenges, the bigger the glory.
Utukufu jinsi ulivyo. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwambie ingine moja. The bigger the pain,
Uchungu mwingi,
the bigger the achievement.
utukufu mkubwa.
Are you getting somebody?
Amen.
Are you getting something?
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Simama juu kwa miguu yako.
Amen.
Simama juu kwa miguu yako in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Hallelujah. Thank you, Jesus. Sharabarabo shikitabagandarabosh. Please, watu wa instrument, next time mnajaribu kupelekana na the pace. Ongeza volume, ingia kwa nyimbo, watu wa nyimbo, kwa jina la Yesu. Nataka tuseme hivi. Nataka tuseme hivi. Ambia mwenzako vile nitakavyokuambia as we conclude. Amen. Mwambie hata ukiniona hivi. Nataka umwambie with power. Ndahuja message ya power. I want you to react with the power. Mwambie neighbor. Mwambie with power, neighbor.
Neighbor,
Hata kama niko hali hii.
kama ni kwa hali, hata kama ni kwa haitanimaliza.
Hata kama niko hali hii, haitanimaliza. Amen. Wachana na huyo neighbor, sio mzuri. Enda kwa huyo mwingine. Enda kwa mwingine na wazee mwache kunikaukia. React with power. Mwambie neighbor.
Neighbor,
Mwambie next neighbor.
next neighbor, hata kama saa hii niko katika moto.
Hata kama saa hii niko katika moto. Wazee, please speak to your mzee, to your elder. Watoto, sema neighbor.
Neighbor,
Hata kama niko katika miali ya moto, haitanimaliza.
hata kama niko katika miale ya moto, hayatanimaliza, haitanimaliza.
Haitanimaliza. Lakini kupitia hii changamoto kuna nguvu itanibeba.
Lakini kupitia hii changamoto kuna nguvu itanibeba,
Kuna simuonyeshe, kuna nguvu itanibeba.
kuna nguvu itanibeba, kuna nguvu itanibeba, inipeleke katika hatua ingine ya utukufu.
Kuna nguvu itanibeba. Inipeleke katika hatua ingine ya utukufu. Na kama unaamini hivyo, pigia Yesu makofi mazuri. Amen. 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 Nataka nikuombee neema, kwa sababu kuna kikombe. There is cup that will not be removed in your life. You must persevere until the end so that the glory may be revealed unto you. I want to pray for the grace to withstand that cup in the name of Jesus. Hallelujah. Hebu kwanza tuimbe wimbo moja ya worship. Kuna madam ninatamani atuongoze kidogo. Kuja, kuja madam hapa. Kuja with a lot of backup. Na wengine tufanye backup mzuri. Watu wetu wa instrument. Thank you. Thank you very much. Wacha tuweke sauti ile kabisa. Ile kabisa. As we worship our God. Amen. Leo hii kuna watu wanaanza, they are achieving today. Today. People, they are going to be connected with their achievements today. Today. In Jesus' mighty name. Thank you, Jesus.
Thank you, Father. Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, unifanye jinsi wewe upendavyo. Bwana Yesu, tumekuja mbele zako, utufanye jinsi wewe upendavyo. Bwana Yesu, Yesu, tumekuja mbele zako,
Unifanye jinsi wewe upendavyo.
Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu, nimekuja mbele zako,
Tumuinulie Bwana mikono.
Unifanye jinsi wewe upendavyo.
Wewe inua mikono.
Kunaye mmoja miongoni mwetu angependa kuokoka? Kunaye mmoja kati yetu angependa kuokoka? Aseme yes to Christ. Ningetaka niwe mmoja katika mwili wa Kristo. Kunaye mmoja anionyeshe kwa ishara ya kuchukua mkono wake. Makofi. Akuja hapa mbele. Akuja hapa mbele. Kuja. Kunaye mmoja? Is there anyone who want to give his life to Christ? As we pray to this young man, please, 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 people of God. Is there anyone? Kunaye mmoja amebaki? As I connect this man to Christ. Naomba niongezewe volume kidogo. Is there anyone in the house? Thank you, Jesus. Nataka unipatie kipaza sauti as I usher this man into Christ. Piga tu magoti kama ishara ya kwamba you surrender your life to Christ. Sharabozaya. Chukua mkono wako juu. Is there anyone who would like to surrender to Christ? Kunaye moja miongoni mwetu? No using of phone in the house. Kunaye moja? Thank you, Jesus. Sema Mungu Baba. Sema Mungu Baba, kwa jina la Yesu, siku hii ninakuja mbele zako nikikiri ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo nimekata kauli ya kusema mimi nitamfuata Yesu.
Mungu Baba, kwa jina la Yesu, siku hii ninakuja mbele zako nikikiri ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo nimekata kauli ya kusema mimi nitamfuata Yesu.
Kutoka siku ya leo nimewacha yote ambayo siyompendeza Mungu na kumfuata Yesu.
Kuanzia siku ya leo nimeacha yote isiyopendeza na kumfuata Yesu.
Bwana Yesu, nisaidie kubeba mzigo, kubeba msalaba na kukufuata.
Bwana Yesu, nisaidie kubeba msalaba na kukufuata.
Nipe Roho wako Mtakatifu ili akaweze kuniongoza katika mambo ya utakatifu.
Nipe Roho Mtakatifu aweze kuniongoza katika mambo ya utakatifu.
Kutoka siku ya leo nimeokoka na nimekiri Yesu akiwa Bwana na Mwokozi.
Kutoka siku ya leo nimeokoka na nimekiri Yesu akiwa Bwana.
Amen. Kaa tu hapo. Pigia Yesu makofi. Kuna mwingine? Is there anyone? Is there anyone? Kunaye mwingine miongoni mwetu? Ninapokabidhi hawa watu kwa Yesu, kunaye mwingine? Unaitwa nani? Hii microphone, tupatiwe microphone nyingine please. Amen. Hii shida ya microphone inaisha leo. Unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth.
Elizabeth, unataka kuokoka?
Ndio.
Sema Mungu Baba.
Mungu Baba.
Toa sauti, toa Mungu, sema Mungu Baba, siku ya leo nimetambua mimi ni mwenye dhambi, na leo nimekata kauli ya kuacha mambo yasiyompendeza Mungu, na nimesema na moyo wangu ya kwamba nitamfuata Yesu.
Mungu Baba, siku ya leo nimetambua mimi ni mwenye dhambi, na leo nimekata kauli kuacha mambo yasiyompendeza Mungu, na nimesema kwa moyo wangu nimetaka kumfuata Yesu.
Bwana Yesu, nisaidie kubeba msalaba na kukufuata.
Bwana Yesu, nisaidie kubeba msalaba na kukufuata.
Kutoka siku ya leo mimi nimemkiri Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kutoka siku ya leo mimi nimemkiri Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Mimi ni mtoto wa mfalme.
Mimi ni mtoto wa mfalme.
Nimekiri kwa kinywa changu na nimeamini kwa moyo ya kwamba Kristo ni Bwana.
Nimekiri kwa kinywa changu na nimeamini kwa moyo kwamba Kristo ni Bwana.
Nimeokoka na nimeamini.
Nimeokoka na nimeamini.
Amen. Wacha tuombe kama tumekaa hapo. Baba na Mungu wetu, katika jina takatifu, asante kwa sababu ulisema ya kwamba unawachanga 99, unaendea hiyo moja. Na leo Bwana umewacha na umekujia hawa, na hawa wamekiri Yesu ya kwamba wangetaka kuokoka, na tayari Bwana wameokoka. Bwana, nimewaombea neema ya kukaa ndani ya Kristo, nimewaombea Roho Mtakatifu kama vile Biblia inasema in the book of Romans chapter 14 ya kwamba watoto wako unawaongoza na Roho wako.
Bwana, naomba ya kwamba hawa ukawaongoze na Roho wako. Pia Bwana, nimewaombea nguvu mpya ndani yao, wajihisi ya kwamba wao ni wanao, wajihisi wao ni watoto wa ufalme kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, I connect them na hata na mwili wa Kristo, nimewaconnect na mwili wa Kristo. Wakiwa mahali ambapo waokofu wako, wanajihisi wao ni wanarika. Ninaona kama ni wanarika wenzenu wameokoka. Beti, kama huko unaweza ongoza kidogo tu, wanarika wakuje kukaribisha wanarika wenzao. Kama Beti ametoka, Faith kuja without wasting your time. Wanarika kadhaa kujeni wanarika, na Mungu atawabariki. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
In Jesus' mighty name, we give all the glory. Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yes. Ambia mwenzako yes, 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 yes.
Yes, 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 yes.
Sasa nataka tu. Amen. Thank you. I like that. I missed that. I missed that. Oh God. Next time usitoke kwa ofisi yako. Amen.
Amen.
Ambia mwenzako every power, because I sensed there is an evil spirit in the house. There is an evil spirit in the house. I sense there is an agent in my spirit, in my spirit. Sema every power, every power, every stronghold.
Every power, every power, every stronghold,
Hebu sema na nguvu. Sio kusema ninasema hivi, I know what I'm saying. Every power, every agent, kila mtu ambaye ameketi simama juu.
every power, every agent,
Rise. Amen. Every power, every agent from the kingdom of darkness, catch fire, catch fire, catch fire.
every power, every agent from the kingdom of darkness, catch fire, catch fire, catch fire.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Every stronghold, say it loudly.
Every stronghold,
Every stronghold from the power of darkness, we pull you down.
every stronghold from the power of darkness, we pull you down.
Pull it down. We pull it. We pull it down.
We pull you down. We pull you down.
We pull you down.
We pull you down.
In Jesus' mighty name.
In Jesus.
Pigia Yesu makofi. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Nani anaamini tumenyakua maeneo haya? No evil interruption in this area. Mfalme wa giza wa maeneo haya achomeke mahali yako. Achomeke mahali yako.
Ndio.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Achomeke sasa.
Amen.
Achomeke sasa.
Amen.
Achomeke sasa.
Fire.
Achomeke sasa.
Fire.
Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Kama kuna dhabihu isawahi tolewa huku usiku, wakati ambapo tumelala, Arani amelala, watu wakazunguka hili kanisa. Now we make it none and void. We make it powerless. That sacrifice say powerless.
Yes.
Sema powerless. Kama kuna kitu ilifanywa usiku bila sisi kujua, we say powerless.
Powerless.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Amen.
Amen.
There is hii kigoso moja inasemaga ibeni, ibeni kwa furaha Jehova. Nataka tu hallelujah. Amen. Ni nani huyo? Nani huyo atatuongoza hiyo? With power. With power.
Hallelujah.
Ambia mwenzako with power. Tunapoenda kusema neema with power.
Hallelujah.
Power.
Tumalize na style. Hallelujah. Amen.
Imbeni, imbeni kwa furaha, Jehova ametutendea uzima.
Imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele.
Yeah. Imbeni, imbeni kwa furaha, Jehova ametutendea uzima.
Ya.
Imbeni, imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele.
Imbeni, imbeni kwa furaha, shangilia, ametutendea uzima.
Imbeni, imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima.
Imbeni kwa furaha, Jehova ametutendea uzima.
Kwa furaha
Hey. Ay, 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 ay.
tuletea uzima tele.
Sema, apigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Bwana vigelegele kwa furaha.
Aya. Pigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Apigieni Bwana vigelegele, vigelegele, vigelegele.
Pigieni Bwana vigelegele, vigelegele.
Wapi makofi tu? Wapi shangwe na vigelegele? Pigieni Bwana vigele, vigele, vigelele.
Pigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Ay, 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 ay. Apigieni Bwana vigele, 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 vigelele.
Oh, pigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Ay, ay, ay. Apigieni Bwana vigelegele, vigelele.
Pigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Ah, anatupenda. Anatupenda. Anatubariki. Anatupenda. One more time, twende. Apigieni Bwana vigele, vigele, vigele.
Pigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Ay, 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 ay. Apigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Ay, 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 shika, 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 tiki, tiki, tiki. Tunasema hivi eh? Beta beta maboko ale. Tunasema tunapiga makofi eh? Beta beta maboko. Hallelujah. Haya, piga piga makofi eh? Tunapiga piga makofi. Weka mikono mikono mikono. Piga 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 piga. Twin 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 twin. Piga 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 piga. Beta beta maboko. Sema maboko. Beta beta maboko. Piga tu. Ongeza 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 ongeza. Twin twin twin. Twin twin twin. I want to the 20. Piga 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 piga. Wapi shangwe na vigelegele?
Nataka uangalie mwenzako umwambie, na sasa nataka tuachane.